Bwana wananchi, mambo vipi?
Niko poa, niambie Mula mwenyewe.
Naona mmekuja kuwakilisha chama lenu na mkishinda kwa goli 2-1. Kwenu clean sheet imekuwa kama tatizo.
Ni kweli tunashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza mchezo wetu salama, tumepata alama 3. Lakini mwisho wa siku mechi ya leo kipindi cha pili kidogo haikuwa mzuri sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua alama 3, ndio matokeo muhimu kwenye timu.
Wanasema hili ni tawi lenu.
Hiyo tuongea sana. Kwani kwa timu gani mpaka Yanga sio tawi? Hao wenyewe wanasema Simba tatu shafunga miaka 4 mfululizo. Kwa hiyo ukizungumza tawi katika timu za Tanzania sasa hivi kila timu sisi tunaifunga. Au ukisema Singida Star, Black Star, basi wao tawi letu, basi hata wao Makolo tawi letu, kwa sababu wao ndio katika timu ambayo imekuja katika ukamia ndani ya miaka 4. Sisi tunawafunga.
Ukiangalia lakini hata kikosi walichoanzisha mwanzo inaonyesha dhahiri kwamba baada ya kurudi kipindi cha pili wakaona sasa washapata magoli, ngoja tufanye hesabu sasa ya kuingiza wachezaji wetu, muda huo nyinyi mnaongoza goli 2.
Hiyo rotation, unajua ligi imekaa vibaya, sio kwamba kila wachezaji ambao wanakaa benchi hawana uwezo, kwa sababu ligi unacheza leo, unapumzika, kesho unacheza. Kwa hiyo lazima mwalimu awe anafanya rotation ya kikosi chake. Kaona kipindi cha kwanza aliwapanga walikuwa wanafaa, kipindi cha pili kabadilisha timu, na timu mpira ndio ulivyo.
Mnazidi kujikita kileleni huku mkiwa mbele kwa michezo miwili mbele ya mtani wenu.
Kwanza sio michezo, kitu cha msingi ni pointi. Unaweza kusema na michezo miwili, mwisho wa siku michezo sipate matokeo. Sisi kama Yanga tumepambana michezo yetu miwili, tumechukua alama 6, wao ya kwao sio hatuhusu, ya kwetu tumeshamaliza.
Hapa mbele yangu niko na Dadi Yanga. Bwana, mambo vipi?
Siko vizuri. Salama tu.
Furaha ni kubwa sana kwa sababu mnaongoza ligi.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunafurahia soka na tunacheza soka. Hili ndio soka tunalotaka sisi. Unaelewa? Sisi hatutaki kushinda magoli mengi, sisi tunataka tuonyeshe burudani kwa sababu tumeumbwa kwa ajili ya burudani na tupo hapa kwa ajili ya kuonyesha burudani. Hii ndio Yanga tunaitegemea, hii ndio Yanga tunaitaka. Sisi kaida yetu ni kufanya kazi, sio kurupuka tu maneno. Mpaka sasa hivi mtani wangu nimemzidi karibia pointi 5. Kwa hiyo yote kwa yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tupo kwa ajili ya timu yetu na hii ndio Yanga tunaitaka sisi. Otherwise labda nizungumzie kitu kimoja kwamba kuna mechi mbeleni zinakuja, na kama kuna mechi mbeleni zinakuja, kwa mimi yote nakuja atojisogeza mbele yangu lazima nimuonyeshe. Kwa sasa hivi siko katika kapasiara, ila sasa hivi niko katika hali ya kutaka ubingwa. Nikizungumzia ubingwa ndo nimeanza leo rasmi.
Mnapiga nje ndani, mmemchukua na dada yao.
Sawa, unaambia siku zote katika utamu lazima vitu vingine viongezeke. Kwa hiyo kumchukua dada yao hiyo ipo, na pia bado tarehe 8 tukikutana na nitamuonyesha kwamba mimi ndo baba. Yes, anaongea ila mimi nitamuonyesha kwamba mimi ndo baba.
Baada ya ndoa ya Aziz Ki mlifanya kwanza sherehe, ikaja ndoa. Baada ya ndoa Aziz Ki leo ndoa imefanyika jana, leo yupo uwanjani. Kiwango bora.
Kwa sababu ile ndio imefanyika, lakini kama unavyojua kaida kanuni ya wachezaji wakishaingia kambi lazima waingie kambi, haruhusiwi hata mchezaji mmoja kurudi kukaa nje ya kambi. Kwa hiyo ndio ilifanyika, na baada ya ndoa kufanyika Aziz Ki akarudi kambini. Kwa hiyo yote kwa yote labda nizungumze kitu kimoja. Aziz Ki ameoa na tumemulea, tumemchukua dada yao, na kama tumemchukua dada yao naomba watambue kitu kimoja kwamba sisi tupo kwa ajili ya mpira. Hivyo vitu vingine ni vionjo tu vya nje, lakini cha kwanza tujipongeze, tumeshinda na pia tumewachukua dada yao, na bado tunazungumza tarehe 8 lazima nitakufa jitu, tutakutana Taifa tarehe 8.
Tarehe 8 bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, hao ni wana Yanga wakipita kusododeza, iko ni kilelea kama wanavyokiona baada ya ushindi kumgonga Singida Black Star kwa goli 2-1.
Akiweka naye pia lazima awekwe. Ndio mchezo wake sasa Yanga. Anaweka na pia anawekwa. Kwa hiyo kama anaweka na kuwekwa, tuanze kumtathmini kipa. Maana kama wachezaji wanaweka, kwa nini Yesu asiweze kuzuia? Maana yake kipa wao sasa hivi ameanza kuruhusu.
Ah.
Yes. Na hii ipo siku watakuja kuniamini. Shida ni moja, kila mmoja anakuwa na choice yake, lakini pia na mtazamo wake. Ila ukiangalia sasa hivi kipa wao Diarra anaanza kuruzi zaidi ya michomo kadhaa sasa hivi inakuwa inamtoka katika mkono wake.
Lakini Yanga wamekuwa na kiwango bora kabisa msimu huu. Walianza kwa kusuasua, lakini baada ya kubadilisha badilisha makocha wanaonekana wako na kiwango bora, wamerudi kwenye reli.
Kiwango chao ni cha kawaida kwa sababu hata watu hao ambao wafunga 5-5 6-6 ni amezifunga zile timu dhaifu, sawa. Lakini zile timu ambazo sio dhaifu ameshindwa kuzifunga. Kimfano kama JKT ameshindwa kumfunga. Si
Hata msimu uliopita mlisema wanawafunga timu dhaifu, nyie mkaja mkachezea 5.
Sasa msimu uliopita ni msimu upi? Kwa sababu sasa hatuwezi kuzungumzia mavi ya kale. Mavi ya kale Sheikh Yanuki.
Lakini hayo ya kale mlikula 5.
Tulikula 5 vipi? Tunasema tuzungumzie mchezo wa sasa. Tunazungumzia msimu huu. Huo msimu uliopita tayari ushapita na tayari bingwa ashafahamika. Tunazungumzia msimu huu kwamba Yanga Anajipapatua papatua, lakini sio kusema kwamba Yanga ana mpira mzuri, hapana.
Lakini kujipapatua kwa Yanga ndo kuna wapa ubora wao na wanaonekana wako bora. Hiyo ambayo unaizungumzia wewe kujipapatua.
Bora ni timu moja tu nchi hii. Tusipepeche macho. Bora ni Simba peke yake, na Simba ndio anaongoza ligi hii. Sawa, Yanga amekaa pale juu kwa bahati mbaya. Nakupa neno moja. Chura anapenda maji lakini sio ya moto. Chura anapenda maji lakini sio ya moto. Kwa hiyo sasa pale alipo pale sema.